Ya familia yangu, hata ukinisukuma namna gani, hakuna kikapu kinachoanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majaribu yale kwa watumishi wake yana wakati, hayawezi tu kuendelea tu kuendelea. Angalia yale unayoyafanya katika utumishi wako, unamtumikia Mungu ama unatumikia dini yako? Unajua kama unatumikia dini yako unaweza ukahangaika, you can suffer for a long time, ukahangaika na miaka inaenda miaka inaenda. Lakini Daudi anasema hivi, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake akiomba chakula. Haleluya, haleluya! Ikiwa tutamtumikia Mungu kwa uaminifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundi msaidie, sina sauti hapa, igeuzia hapa, iniangalie hii, mtanipasua koo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba spika moja igeukie hapa, iniangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utamtumikia Mungu kwa uaminifu, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu. Tumesoma hapo Yesu Kristo ni shahidi aliye nani? Aliye mwaminifu. Sema Yesu ni shahidi aliye mwaminifu. Ahadi zake ni za kweli. Sema ahadi zake ni za kweli. Sasa Daudi anasema nalikuwa kijana na hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba kipande cha mkate, kuomba chakula. Yaani wanaenda kuombeleza kwa jirani chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani watu wengi sana walikuwa wanaogopa huwa mchungaji, mambo yatakuwa ni mabaya. Ni kweli, huwa kuna wakati ambapo Mungu anaangalia imani yako. Umeingia hapo ili upate fedha, ili ule, ili tu unenepeane, ama umeingia ili unitumikie. Kutakuwa na kipindi cha namna hiyo, kama Yesu Kristo alivyokwenda kujaribiwa siku 40 nyikani. Lakini kwa mtumishi wa Mungu ambaye ikiwa atadumu katika haki na kuendelea kukaa katika mapenzi yake, chakula hakitakuwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona hapa Yesu Kristo anawaandalia watu hawa waliokwenda kuvua samaki, wameacha kazi yake, lakini kwa jinsi Yesu alivyo wa upendo, anataka awaonyeshe kama watadumu kumtumikia, anataka wawe na standard ya namna gani ya maisha. Wako watu wengi hapa katikati yetu, wako wengine ambao yani wao chai mpaka atoroke amuibe mke wake kidogo, halafu aingie mjini pale sokoni, soko kuu, ndio anywe chai. Na wanaume wengine, wanaume wa ajabu sana. Sasa wewe unatoroka familia yako, unaenda unakunywa chai. Kwa nini usinunue sukari mnywe wote? Wako watu wa namna hiyo. Nyumbani anaacha dagaa wa kukaanga, lakini anakwenda huko yeye anahangaika, anafanya kazi kweli kweli, anafanya kazi. Anakwenda anaagiza ubwabwa na satu mkubwa, anakula mpaka anasinzia hapo, ama na robo kuku, anatoka hapo anachukua vijiti anajichokonoa chokonoa, akirudi nyumbani hata anavunga kwamba leo sijisikii vizuri. Kumbe amekula mwaloni bwana. Mtu wa namna hii, hata kama unasema unamtumikia Mungu lakini unatoroka familia yako, unakula vizuri, halafu unarudi mama mchungaji ana matatizo, usidhani Mungu atakubariki, utaendelea kukaa hapo hapo. Lakini ukibadilika na ukawa ni mtumishi wa Mungu aliye mwaminifu, utaona Yesu anakuandalia mkate na samaki aliyeokwa. Hiyo ni breakfast ya chini ya watumishi wa Mungu. Haleluya! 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 Fundi tafadhali igeuzie hapa hii. Ama fundi naona wanawasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo breakfast ya chini ya mtumishi wa Mungu ni mkate na nini? Na samaki aliyeokwa. Kama wewe bado chai yako ni mbute na pilipili ama magimbi. Wewe kila siku magimbi magimbi. Tutakula magimbi kwa sababu tuna hamu nayo. Tutakula mihogo hiyo iliyochomwa ama imepikwa kwa sababu tuna hamu nayo, sio kwa sababu hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa amepanda shamba la swila nini, kuna mihogo fulani hii inapasuka. Sijui inapasuka sana, inaitwa nini? Hiyo Hiyo. Sasa yaani mimi ngarabuto nazipenda sana. Sio unazipenda. Huna uwezo. Wewe ngarabuto kila siku wewe umekuwa nungunungu. Mtumishi wa Mungu lazima awe na breakfast zinazobadilika badilika. Leo anakuwa na mkate, kesho anakuwa na skonzi, kesho anakuwa na mandazi ya kupaka, kesho anakuwa na skonzi ya mafuta, kesho anakuwa na donut kavu, anakuwa anabadilisha badilisha, maana huyo ni mtumishi wa Mungu. Haleluya! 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 Unajua mimi kuna ndugu zangu waliposikia nilivyomaliza chuo tu na mleo wakasikia ninataka kwenda kuwa mchungaji. Kulikuwa na ndugu yangu ambaye ndio alikuwa ananisaidia kusoma, akasema, akamwambia mama, mwambieni ndugu yenu, mwambie mwanao sitaki kuonana naye maisha yangu yote. Yaani mimi nimekamilika, halafu kweli kweli kweli, yaani anataka kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu, ndugu yangu yule alikuja akaokoka, yeye naye akawa anapiga injili, akawa anapiga injili kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho tunataka kujifunza kwa Yohana. Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa pekee sana ukilinganisha na wale wanafunzi wa Yesu. Hao wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanarudi ng'ambo, wakamwona Yesu anaoka samaki na kipande cha mkate, wakawa wanaangalia hivi, ni nani yule ambaye yuko kwenye nguo zetu pale? Halafu tunaona moto unawaka, ni nani yule? Biblia inasema wakaangalia wote, kila mtu alikuwa hana uwezo, kwa sababu Yesu kumbuka alikuwa amekufa. Unaona? Halafu hawajui kama amefufuka. Kwa hiyo anaoka kipande cha mkate, wakaangalia, wakaangalia, ni nani yule? Aliyemfahamu wa kwanza alikuwa ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema yule ni Bwana. Biblia inasema Petro akavua nguo zake akajitupa baharini. Kitu alichokuwa anafanya alikuwa anataka kujiua kwa aibu aliyoifanya, kwa sababu Yesu aliambia njoni nitawafanya kuwa wavuvi wa roho za watu. Yeye amewashawishi wenzake, wamerudi tena kuvua samaki. Lakini bahati mbaya walikuwa wameshakaribia ufuoni, kwa hiyo hakuweza chochote. Kwa hata hawezi ukajiua humo kwenye maji wakati maji sio mengi. Basi akafika tu pale na alibanwa sana na Yesu mpaka akalia machozi. Simoni Petro, je, wanipenda kuliko hawa samaki hawa? Unanipenda kuliko hawa? Oh Bwana, unajua kwamba mimi nakupenda. Akarudia mara ya pili, mara ya tatu, akaanza kulia. Akahuzunika sana. Kwa nini imefanya mambo ya kijinga? Na mimi ndio kwenye kundi lile Petro alikuwa ndio ni kama alikuwa na umri mkubwa kuliko wenzake. Halafu yeye huyo huyo mkubwa tu amewaongoza wenzake kuacha kazi ya Mungu na kwenda kurudi katika kazi ambayo zamani waliiacha. Na Yesu aliwaambia kabisa, njooni hapa nitawafanya kuwa wavuvi wa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida, wako watu ambao nao wanajitumbukiza tu kwenye utumishi lakini hakuitwa. Wako watu ambao Mungu anawaambia njoo nitakufanya kuwa mvuvi wa roho za nini? Za watu. Ukijitumbukiza hapo tu utakata tamaa. Kwa sababu utapiga ni kama unapiga ukuta, haubomoki. Kama unapiga jiwe miaka inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu amekuita, yeye tumeambiwa yeye ni shahidi wa kweli aliye mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana ni wanafunzi wengine wengi sana, wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu ni kama walifanya nini? Wengi waliuawa. Unajua kuuawa? Yaani waliuawa, walipigwa wengine mawe, wengine walisulubiwa misalabani. Kama Petro alikufa kichwa, aliinamishwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu alitaka kumsulubisha kama Yesu. Akasema, tafadhali msinisulubishe kama Bwana wangu. Yaani Bwana wangu mnisulubishe hivi, hata kama mnaniua basi ili mimi nionekane mtumwa, nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Akasema sawa, wewe mwenyewe umesema. Wakapigilia kweli msalaba, afu akaulaza chini namna hii, akainama chini. Unaona? Wako kina Andrea, wako watu wengine ambao walifia Misri hapa, mitume wale. Kina Tomaso alienda akafia kule India. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafa huko anahubiri Injili. Wengi waliuawa, lakini Yohana yeye hakuuawa, alikufa kwa kifo cha kawaida. Sema alikufa kwa kifo cha kawaida akiwa mzee sana. Sasa je, hawakujaribu kumuua? Walijaribu kumuua. Kulingana na historia za kanisa la kwanza, walijaribu kumuua, wakajaribu kumpiga kwa upanga, wakashindwa. Walikuwa wanajaribu kumchoma visu, lakini wanasema alivyokuwa anachoma namna hii, Choma kisu Yohana namna hii, kisu kile ni kama unachoma jiwe, kinapinda, ni kama wewe kikukate wewe mwenyewe. Kwa wakahangaika sana, wakabeba. Wakati mmoja wakasema huyu sasa mshenzi huyu anatusumbua. Wakachemsha mafuta mengi kwenye kango kubwa, wakambeba wakaenda kumloweka mzima mzima kwenye kango la mafuta yanayochemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwagikiwa na mafuta ya moto ya kupikia unafanyaje? Unaumuka mara moja, ngozi inababuka vibaya sana. Lakini walivyomweka mle, yeye alikuwa anaendelea kuambia Yesu anawapenda. Wakaangalia kwamba ataumuka ngozi, wakashangaa hakuna ngozi inayoumuka tena. Anachukua yale mafuta anasema ninaye Yesu ambaye nyinyi hamwezi kuniua kabla ya wakati wangu. Haleluya! Akawaambia nitakwenda kaburini nikiwa na umri mkamilifu. Biblia inasema mwenye haki atakwenda kaburini akiwa na umri mkamilifu. Mwenye haki hawezi kuondolewa na virusi vya ukimwi. Mwenye haki hawezi kuondolewa na majini tu ambayo ametumwa na vichawi fulani, hayawezi kumwondoa. Yatakapokuja kwa mwenye haki yatakumbana na moto ulao na yatarudi kwake yeye aliyeyatuma. Haleluya! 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 Kwa hiyo Yohana hakufa, wakahangaika naye sana, wakashindwa, wakasema sasa huyu, wakakaa vikao, sasa ngoja tutamkomesha. Wakambeba wakampeleka kwenye kisiwa kilichokuwa kinaitwa Patimo. Patmos Kiingereza, Patimo. Wakampeleka kwenye kisiwa kile. Kiyunani Patimo inatafsiriwa kama wanasema definition yake, yani maana yake my killing. My killing. Bwana Yesu asifiwe sana. My killing, yani ipelekwa kwenye kifua, kwenye kisiwa ambacho ndio ilikuwa ni mauti yake. Yani ni kisiwa ambacho watu wakorofi walikuwa wanapelekwa hapo wanakufa. Kwa sababu walikuwa wanaua kwa njaa, huwezi kupata chakula, huwezi kupata maji utapata kwa sababu ni baharini, utang'ang'ana na maji hivyo ya chumvi, shauri lako, lakini huwezi kupata chakula, wala hakuna merikebu iliyokuwa inapitia kwenye kisiwa kile, hakikuwa na wakazi, kwani makenge, mamba ndio wanakaa humo, na ndege ndege tu ajabu ajabu, mijusi humo basi. Lakini Biblia inasema, historia ya kanisa la kwanza anasema walivyokuwa wamemweka pale kwenye kile kisiwa, walivyokuwa wanaondoka wale watesi wake, wanasema hivi, wanahistoria wanasema alikuwa anawapungia mkono. Anawapungia mkono. Haleluya. Anasema mngemjua huyu Yesu niliyemwamini, na kwamba kama mnataka kuniua mnataka kuniwahisha kwenda katika raha ya milele. Mungu awabariki sana sana. Tena mlikuwa mmechelewa. Mungu awabariki, awatangulie, msikutane na mawimbi ya namna yoyote. Yaani wakaona huyu jamani kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe walikuwa wamempandisha daraja. Sema walikuwa wamempandisha daraja. Walikuwa wamempandisha daraja. Wakati wote utakapoona jaribu kabisa, unaomba, wewe ni mtu mwenye haki, unaomba unaomba unaomba, na kama bado linakushambulia, una haja ya kunungunika. Ujue Bwana anataka kukutoa utukufu hata utukufu. Lazima pawe na jaribu ili utoke utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akupeleke imani hata imani. Wakati mwingine ameachilia hayo yaliyokupata, amekupata kwa sababu anataka akutoe imani hata imani, anataka kutoe utukufu hata utukufu. Na acha nikwambie, ukielewa leo juu ya kutolewa katika kisiwa cha Patimo, utatoka katika kisiwa hicho na utatoka imani hata imani, utapanda kutoka utukufu hata utukufu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Walivyomwacha, ilivyofika siku ya Bwana, Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu, nikasikia sauti kubwa kama maji mengi, kama ngurumo, yaani sauti kubwa. Na nilivyogeuka, akasema nikamwona mmoja aliyekuwa katikati ya vinara saba vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yake yalikuwa yanang'ara kama mwangaza wa jua. Uso wake ulikuwa mweupe kama mweupe. Uso wake ulikuwa kama mwangaza wa jua, lakini nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji.
Alikuwa amevaa, amejifunga mkanda matitini, yani alikuwa amepiga mkanda hapa, amevaa vazi jeupe, miguu yake ilikuwa inang'aa kama shaba iliyosuguliwa. Nilivyomwangalia macho yake yalikuwa yanatoa moto, yalikuwa yanatoa miali ya moto. Unaona Kiingereza sema the blazing fire, ni moto ambao unafanya namna hii, moto ulao, moto, macho yalikuwa yanatoa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyomwangalia kwenye kichwa chake, kulikuwa alivyokuwa anaongea, akaona upanga unatoka kwenye kinywa chake wenye makali kuwili. Haleluya! Huyo hakuwa mwingine ila alikuwa mwanaume wa wanaume, alikuwa Bwana wa mabwana, alikuwa mfalme wa wafalme, alikuwa Mungu mwenye nguvu. Ni nani huyo? Yesu Kristo. Piga kelele, Yesu Kristo! Haleluya, haleluya! Na kupitia kwa Yohana, Mungu Kristo Yesu anajaribu kumweleza Yohana, anajaribu kumweleza majina mengi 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 ili ajaribu kuelewa kwamba huyu ni nani. Hatuna muda, wewe nitakusomea, utaenda ukaandike wewe mwenyewe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza alisema mimi ni Alfa na nani? Na Omega. Anasema wa kwanza na wa nini? Na wa mwisho. Anasema yeye aliye hai. Anasema aliyekufa akawa hai. Alikufa akafanya nini? Akawa hai. Hakuna aliyekufa akawa hai halafu akawa hai milele, si ndio? Lazaro alikufa akafufuka kweli, lakini alifanya nini? Alikufa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia yeye hakufa, alienda tu juu mbinguni. Kwa hiyo hakuna aliyekufa akafanya nini? Akafufuka. Anasema nalikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai milele na milele. Na tena anasema ninazo funguo za Daudi, nikifunga hakuna uweze kufungua. Anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ukubali au usikubali, na acha nikwambie ndugu yangu, Yesu anazo funguo za mauti na za kuzimu. Na kabla hajakufungulia uende kuzimu, kabla hajakufungulia mauti yako, hakuna anayeweza kuifungua, ni yeye pekee. Haleluya, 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 haleluya. Anasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, aliyekufa akawa hai. Sema aliyekufa akawa hai, aliyekufa akawa hai. Hebu tudonoe hapa, aliyekufa akawa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu, mama yangu, baba yangu, wewe ambaye umekufa, japo sasa una matumaini kwa sababu mume wako amekufa na ukimwi. Kila siku unapoenda chumbani unalia usiku kucha, unalalamika. Usilalamike unapolia usiku. Unapolia usiku, lia ukimtukuza Mungu, kwa sababu yeye, wewe ambaye unaonekana kama umekufa kwa sababu ulikuwa na virusi vya ukimwi, anaweza kukufanya uwe mzima, maana yeye alikufa halafu akawa hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliyekufa tena akawa nini? Akawa hai. Aliye na funguo za mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 10 anasema shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa, wa kuumba kwa Mungu. Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 13 anasema aliye na upanga mkali. Haleluya. Anasema mwana wa Mungu. Mstari wa 18 anasema aliye na macho kama mwali wa moto. Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 7 aliye mtakatifu. Sema aliye mtakatifu. Aliye na funguo za Daudi, simba wa kabila la Yuda. Haleluya, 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 haleluya. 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 Tunaongelea juu ya Mungu tu tangu siku ya kwanza jana na leo tunaendelea. Tunataka tumjue Yesu ni nani. Ukimjua Yesu ni nani, hata kama yako mapepo, uko uchawi ambao umetupiwa na wamekwambia kwa sababu ulikataa kukiri wakati ule aliyekutupia uchawi alikushutumu kwamba umeiba na ulikataa, na sasa ameshakufa, hakuna anayeweza kutoa tena kukurudishia uzima. Kama wao wanasema hakuna, mimi nakwambia jioni ya leo yuko, maana yuko aliye simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye anazo funguo za mauti na kuzimu. Hao majini, hao mapepo, wao wametoka Maka, hao wametoka juu ya bahari, ama wametoka kwenye misitu ama milimani. Leo iko kazi Upanga wa Roho tutauachilia wenye mapanga makali ukatao kuwili, na hakuna jini atasimama, hakuna pepo atasimama, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alidhani amempata Yohana, kumbe alipatikana. Ndipo alipokutana na Yesu akapewa maarifa zaidi kuliko yale aliyokuwa nayo. Halafu akamwambia sasa, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Sema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Kwamba baada ya wanadamu kufanya lolote wanalolitaka, pale wanaposhindwa, mimi ndipo ninapoanzia kuendelea mbele. Maana mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu kujitengeneza tengeneza, kujimake up, yes ndio, ili upate mchumba. Oh, pole dada yangu. Sasa mwisho ngozi ni nyepesi. Umeshapimwa kuna vipele fulani, una kansa ya ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unajimake up ili upate mume, hata unahangaika mpaka sasa ukilala kiuno chote kinauma, maana unavyotembea unajinyonga nyonga ili watu wakuone. Huna haja kujinyonga nyonga ili watu wakuone. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu ambaye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Anazo funguo za Daudi, anazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Huna haja kujirarua ngozi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyonifinyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga nifinyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Oh, alivyonifinyanga yanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Mshike mkono jirani yako, mwambie dada, mwambie dada, mwambie kaka, alivyokufinyanga Bwana yatosha. Hivyo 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 ulivyo yatosha. Sema yatosha, yatosha, yatosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakuta maskini mwingine ni mama mtu mzima, lakini ina anajirarua rarua tu, yani aonekane eti kama kasichana. Unajua ukishakuwa mtu mzima lazima mashavu yaanze kumwagika. Kila ukifanya fanya hivi unaona tu mashavu yani yanamwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyokufinyanga Bwana yatosha, yatosha. Haleluya, haleluya. Baada ya kumwonyesha maono na mafunuo yote, akamwambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Hawa wanadamu hawezi kuwa wa mwisho ama wa kwanza katika maisha yako. Sasa ninakurudisha kule kule walikokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Yohana alivyorudi akashtukia yuko katika mji ule tena anahubiri. Wakamkuta tena yuko sokoni, anasema Yesu anaokoa. Yesu ni mzuri ndugu zangu. Tumwamini katika Efeso, tumwamini hapa, maana yeye ni mwema. Walivyomuona namna hii walikuwa wanaenda wanatubu huku wanalia, kwa sababu alisema nani alikupitia kule? Akasema huyo Mungu ninayemtumikia hakuniacha niangamie, amenirudisha hapa, amenitoa katika kisiwa cha Patimo. Hebu ruka ruka, mshangilia Bwana, ruka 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 ruka, mshangilia Bwana, shangilia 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 shangilia. Haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa na ujumbe mwingine kabisa wa kuhubiri leo, lakini dakika chache Bwana akaniambia hakuna uwezi kuhubiri. Nenda waambie watu wangu ninaenda kuwatoa katika kisiwa cha Patimo jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najiandaa karibu naambia mke wangu, hebu nipishe toka kabisa huku chumbani. Maongezi ya namna yote hapana. Nataka nijiandae. Amekaa kule. Yaani ndio naanza kuandika ujumbe sasa hivi mume wangu. Yaani nahangaika. Bwana mara anashindana sasa, mbona mimi ni kwani yani nataka kuhubiri hivi.
Lakini wakati wote ninapozuiliwa na Roho, ninajua Mungu anataka kufanya mambo makubwa kwa watu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kisiwa cha Patimo ambacho shetani amekusukumia humo na ujui nani anaweza kukutoa. Watu wote wamekuacha, umebaki peke yako. Baada ya mume wako kufa, hata mashemeji ambao mlikuwa mnapendana, hakuna anayetaka hata kuja kukusalimia, hakuna anayetaka hata kuja kukujulia hali. Yuko mmoja atakutoa hapo, atakuvuta, atakutoa, atakusaidia. Watoto ambao umeachiwa wote watasema haleluya. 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 Majini amekuweka kwenye kisiwa cha Patimo. Anza kuchangamka, anza kuchangamka, kwa sababu jioni ya leo, kwa sababu jioni ya leo unakwenda kutoka, unakwenda kutoka. Sema ninakwenda kutoka.
Haleluya.
Haleluya.
Mwingine anasema unajua mchungaji askofu, yani jini langu, yani jini langu lina historia yake. Yani unajua yule mhubiri kabisa, yule mkubwa kabisa anaitwa sio anaanzia, yani jina lake yani gumu, yule mzungu yule baba yule, inaanza kama helo. Ni nani kweli? Yani yule nilifikiria, nilihudhuria nikaombewa, lakini sikupona. Leo nina miaka 20, leo nina miaka 30. Yani jini langu, yani nikilala tu na linakuja linalala na mimi. Anza kulia.
Uko kwenye kisiwa cha Patimo, lakini jioni ya leo Yesu ameniambia atakutoa hapo, atakutoa hapo. Wewe ambao umekuja mahali hapo ukitembelea baiskeli, ukitembelea magongo, ukiwa umelazwa kwenye godoro, ukijiharishia ovyo, na hata ndugu zako amesema hata unajiharisha,
jamani njoni mnisaidie. Ah, wewe ndio uliyataka mwenyewe. Wamekuweka kwenye kitanda hapo, akatoboa godoro kule chini. Hapo amekulaza chali namna hii. Mgongo unauma, wewe si mgongo unauma, si utajaa kwenye kitanda. Wewe unajisaidia hapo hapo, si tunaenda kumwaga. Kwa anateremsha tu kwenye beseni.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hilo beseni kama mtu yuko karibu na wewe, unasikia hii redio, mwambie alitoe hilo beseni, kwa sababu kuharisha kunafunga sasa hivi, kunakwenda kufunga, na utanyanyuka, utembee, uanze kula uchi. Haleluya.
Oh, ninaona wingu la utukufu wa Mungu umefunika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Macho yake ni kama mwali wa moto, hakuna linaloweza kujificha. Kama madaktari wamekupima wakasema hatuoni ugonjwa, Yesu anauona ugonjwa na anaenda kuuteketeza kwa moto, anaenda kuchoma choma. Haleluya.
Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Alfa Omega, wewe Alfa, twakuabudu Bwana, wastahili. Wewe Alfa Omega, wewe Alfa Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Baba wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili. Weka mikono juu. Baba wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe wa kwanza na wa mwisho, twakuabudu Yesu, wastahili sifa. Alfa Omega, wewe ni Alfa Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe Alfa